Hallelujah. Praise God. I want to talk about 10 important reasons, 10 important reasons why we need to know about the rapture. 10 important reasons why we need to know about the rapture. 10 important reasons why we need to know about the rapture. Brethren, when we talk about the rapture, the word rapture is not in the Bible. The ile neno ambalo liko kwenye Biblia ni taking, ni take, ni to take, kunyakuliwa kwa kanisa inaitwaje? Haya, ndio hiyo tunaita rapture, but ukitafuta kwa Bible haiko. Lakini ninaongea about kunyakuliwa kwa kanisa. Na tunapozungumza kuhusu kunyakuliwa kwa kanisa, tunazungumza kuhusu wakati Yesu atarudi kuchukua kanisa lake, na the trumpet italia, na wale ambao wamelala kaburini wakiwa watakatifu waisikie ile tarumbeta na waamke waende wakamlaki Bwana Yesu mawinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Nasi wenye ambao tutakuwa hai, ambao tutakuwa tumesimama vizuri, tutabadilishwa miili, tupewe miili ingine ambayo haitaikufa, na ile miili ituwezeshe kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Hili ni jambo ambalo tunafaa kuliangalia sana. Tuko nyakati ambazo watu wameinuka kupigana na kanisa, na watu wanainukia kanisa, na watu wanasema kanisani hakuna Mungu. Lakini hata kama kanisa itainuliwa vita, hata kama itasemekana kanisani hakuna Mungu, ni vizuri wa Kristo tujiandae, ni kwa ajili ya siku ya kiyama. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima tujue ila utakufa ungojee tarumbeta ilie, ama Bwana Yesu Kristo atateremka kuchukua kanisa lake, atakuja kujitwalia kanisa lake aende nayo pale mawinguni. Na wakati ataenda na kanisa pale mawinguni, kenye ataenda kufanya, it is to reward those who will make it kufika pale mawinguni kumlaki Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Wale wengine ambao watabaki ndio watapitia kitu inaitwa tribulation. Wakati unasemekanaga uko na machungu, na wakati ambao uko na ni wa hatari, na wakati ambao watakuwa wakitawaliwa na the false prophet, wakati watawekwa the 666 hapa, wale ambao watabaki ndio watapitia time ambayo itakuwa inaitwa tribulation, lakini wengine tutakuwa raptured. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi siku ya leo napeana 10 important reasons why we need to know more about the rapture. Point number one. God does not want us to be ignorant concerning the rapture. God does not want us to be ignorant concerning the rapture. Hiyo tutasoma in the book of First Thessalonians chapter 4 verse 13. Wathesalonike wa kwanza sura ni ya 4 mstari wa 13. Praise God. God does not want us to be ignorant concerning the rapture. Brothers and sisters, we do not want you to be uninformed. Praise God. We do not, this is Paul was telling the church of Thessalonians, we do not want you to be uninformed about those who sleep in death. Bwana Yesu apewe sifa. Niliwaambia wakati mwingine mtu anasikia haya maisha yamekuwa magumu na anajitia kitanzi ama nakunywa sumu ndio akufe. Lakini kusema umefika kaburini na kusema umelala kaburini ni kusema umetulia ukingojea hii siku ambayo tunaita ya rapture. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Nayo maandiko inasema, brothers and sisters, we do not want you to be uninformed. You need to be informed. Live in a righteous way. Bwana Yesu apewe sifa. Kukaa na utakatifu ni mojawapo wa njia ambazo zitakazo kuqualify kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. If you fail to be righteous, utabaki hapa. Na maandiko inasema wawili watakuwa wakilima, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Wengine watakuwa wamelala, mmoja achukuliwe, mwingine aachwe. Praise God. Watakaoachwa ni kusema wanagojewa na hukumu ya umilele. They will inherit their eternity into the lake of fire. Praise God. But wale ambao wataqualify kumlaki Bwana Yesu mawinguni, wale wamequalify kupata uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Na hili jambo ni vizuri tuelewe ya kuwa ni tabia zako na mienendo yako na ile kauli utakayoikata ukali hai itakuqualify. Whether you like it or not, our destiny ni lazima utaenda either hell or heaven. But before hell and heaven kuna kitu inaitwa rapture. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii rapture wewe ndio utadetermine kama utaenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Mawinguni pale ndipo Yesu ataenda kureward na kucrown watu kulingana na ile kazi waliokuwa wakifanya. Kama wewe ulifanyika kuwa mzuri kanisani, ama wewe ulifanyika kuwa mzuri wa kumtumikia Mungu, ama ulijipeana, you'll be crowned, you'll be rewarded. Praise God. Na tulipokuwa tunasoma shule ya theolojia tulisikia ya kuwa hata kuna watu watatandikwa viboko pale. Praise God. Yes, uliqualify kumlaki Bwana Yesu, lakini kuna kazi ulipewa na hukuikamilisha. Hapo utatandikwa viboko. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Nawe utaqualify baadaye Yesu atakaporudi hapa ulimwenguni kulaunch the millennium, the thousand years of millennium. Utareign na yeye. Mwenye ataqualify atakuja kureign na Yesu. Na tulisema ule wakati utakuwa mzuri sana, kwa sababu maandiko inasema yani hata mtoto mchanga akiweka kidole kwenye tundu la nyoka halitamdhuru, ile nyoka haitamdhuru. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini wale ni wenyewe ambao wataqualify kumlaki Bwana Yesu mawinguni. We need to be prepared because it is either ulale siku ya leo ungojee hii siku ama tarumbeta ilie. And anytime from now, anytime from now, tarumbeta inaweza ikalia. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Anytime from now, Yesu anaweza karudia kanisa. Hallelujah. Bobo, Bwana asifiwe. Ni nini? Kwani umesemaje?
Ni kitu umesema nikakumbuka.
Point number 2. Knowing about the rapture gives you hope. Knowing about the rapture gives you hope. Be informed. Point number 1. Point number 2. Knowing about the rapture gives you hope. Bado tutasoma First Thessalonians chapter 4 verse 13, hiyo yenye tumesoma. Na sasa tutaisoma ikiwa yote. Yes, it gives you hope. Kunalo tumaini. Ai, Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Praise God. Brothers and sisters, we do not want you to be uninformed about those who sleep in death, so that you do not grieve like the rest of mankind who have no hope. Hebu weka Kiswahili. Ndugu zangu, brethren, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti. Sometimes mtu akifa na tuache na mtu wetu, we grieve, we cry with a lot of bitterness. Praise God. We count loss. For example, Wambui saa hii guka yake amekufa. Ni jambo ambalo liko na huzuni na ni jambo ambalo linahuzunisha, lakini maandiko inasema hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. That is hope. Ndio tunasema knowing about the rapture gives you hope. Hiyo verse 14. Maana ikiwa tunaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Praise God. If we know Jesus Christ died on the cross na akafufuka and he was resurrected, that means hata wale ambao wamelala saa hii watafufuka.
Swali ni je, watafufuka waelekee wapi? Hello? Watafufuka waelekee wapi? That means death is not final. There is final destination ambayo it is either hell or heaven. Na either of the two destinations wewe utainherit moja. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nione wale ambao wataenda hell ni wangapi? Wacha nione wale ambao ni candidate wa heaven ni wangapi? Kuna mmoja hajachukua. Wacha nione wa hell ni wangapi? Kuna mtu. Wacha nione wa heaven ni wangapi? Wacha nione wenye hawajui ni wangapi? Eh? Steve, wewe uko wapi? Eh? Wewe uko tu. Praise God. Lakini ni vizuri tujiulize haya. Death, unakuwa umelala ukigojea hii siku. Praise God. Na maandiko inaendelea kusema, kwa kuwa tunawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakao salia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Sisi ambao tuko hai hatutawatangulia wale ambao tayari wamelala. Wale ambao wamelala ndio watasikia tarumbeta wakiwa wa kwanza. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi kabla tubadilishwe miili, wale ambao tayari wamelala watakuwa wameinuka. Praise God. Do you know ile tarumbeta itakapolia, watakao isikia wa kwanza ni wenye wamelala kaburini, wale ambao wamelala wakiwa ndani ya Yesu. Praise God. Nasi ambao tutakuwa hai ni miili tutabadilishwa, kama tayari wao wamefufuka na wameenda. Hello. Praise God. Death is not final. Death ni kulala. Maandiko inaendelea kusema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko. Tusome sisi wote kwa sababu Bwana, one two go. Haya, tuongezee volume na tusome tukiwa na sauti ambayo ni bold. One two go.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko.
Na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Aha. So, hebu tuweke hiyo 16. Kenye itafanyika ni Yesu wakati wake wa kujia kanisa utakapofika, kenye atafanya, atakuja pamoja na mwaliko. Weka kizungu tusikie inasemaje. Na ukiweza, haya. For the Lord himself will come down from heaven with a commanding shout. Will come with a commanding shout. With the voice of the archangel and with the trumpet call of God. With the trumpet call of God. Yani, popo sijui kama unaelewa hii mambo na unaweza kukosa kuelewa, lakini mimi kwa kufikiria kwangu, yani ni sauti hakuna mtu ataisikia kama ako ndani ya Yesu, lakini wale ambao ni waovu hawatapata kuisikia. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Sijataka sana kutoa hiyo sauti, but naweza nikawapea mfano hiyo sauti. Praise God. Ambayo utakayoisikia, ile tarumbeta utakayoisikia, kuna ile sauti, kuna kitu utafanya ndani ya mwili wako ama ndani ya nafsi yako, kwa sababu itakubadilisha, itakupea ni mwili ambao sio wa kuoza, mwili ambao sio wa kukufa, mwili ambao huwezi ukagonjeka. Praise God. Na huo mwili ndio utaenda nao mbinguni ama ndio utachomeka nao. Praise God. You are the determining factor on where you will inherit your eternity. Wewe tuna determine, hatujaokoka ndio tutajirike, hatujaokoka Ndio tusigonjeke. Tumeokoka kwa sababu kuna mahali tunaenda. Kuna ile hafla, kuna ile inaitwaje? Ni kuri iruga rĩa gatũrũme rĩrĩa tweteirwo. Praise God. Kuna mahali tunaenda. Praise God. Hallelujah. Tuokoke, tuchukie dhambi, tukae kwa njia kitakatifu, tumtumikie huyu Mungu, kwa sababu kuna wakati Mungu atapindua, atabadilisha mambo yote na ailainishe ikae vile anataka. Wengine wakichomeka kwa moto wa milele na wengine wakiwa paradiso. Praise God. Tuendelee kusoma. With the voice of the archangel and with the trumpet call of God. First, the believers who have died will rise from their graves. Then, together with them, we who are still alive, together with them, we, tusome, one to go. Then, together with them, we who are still and remain on the earth will be caught up. Hiyo word ndio iko kwa Biblia, caught up ndio inamaanisha ndio rapture. Praise God. Caught up ndio rapture. Na ndio nilikuwa natafuta inapotea. Will be caught up in the clouds to meet the Lord in the air. Will be caught up into the clouds and will meet Jesus Christ in the air. Praise God. Then we will be with the Lord forever. Then we will be with the Lord forever. Praise God. We need to be prepared. We need to start preparing right now. Praise God. Kama kuna mienendo ulikuwa unaenda nayo ambayo haimpendezi Mungu, si unaachana nayo. Kama kuna mambo ulikuwa unayafanya hapo ni chukizo mbele za Mungu, si uiache. Praise God. If you have not been serving God, purpose to serve the Lord, because you will be rewarded, you will be crowned. Praise God. Failure to that, you will qualify, lakini kuna viboko utapitia. Praise God. Kuna wimbo tunaimbaka tunasema, mimi niĩ nĩ ngainia thũmbĩ nayo kainia yaku. Yaani pale unafikiria taji si inapewa kwa mtu mwenye ameshinda, mwenye amefanyika kuwa mshindi. Praise God. No one who can be crowned unless he or she emerges to be a winner. Praise God. Point ambayo nimesema, God does not want you to be ignorant concerning the rapture. Be informed. Kupata ufunuo, pata kuelewa. Be informed. Point number 2, knowing about the rapture gives you hope. Na hiyo ndio tunasema hata kama kuna wenye wamelala na wametuacha, sio kupotea walipotea, ni kulala wamelala wakigojea ile siku ambayo tunayoigojea. Point number 3, it provides comfort. Knowing about the rapture, it provides comfort. It provides comfort. Hiyo tutasoma tu First Thessalonians, hiyo next verse. Hiyo tu imefungua next verse, verse 18. First Thessalonians chapter 4 verse 18. It gives you comfort. So encourage each other with these words. Be encouraged. Weka now concerning how now watoto wa chapter 5 verse 1. Na sisi tuko 18, 4:18. Hebu tuweke amplified. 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 Therefore, comfort and encourage one another with these words concerning our reunion with believers who have died. There is the reunion of believers who died. Therefore, comfort and hiyo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Be encouraged. Jitie nguvu. Praise God. Na hii ni vizuri tuelewe ya kuwa hata kama tutafiwa, hatufai kulia. Tunafaa kujua huyu amepumzika akingojea the eternity. Na when we talk about the eternity ni kusema ni maisha ya umilele. Praise God. Ni maisha ya umilele. Na hapo nielezee kidogo, nilisema man is a triune being. Man is a triune being. Man is made up of three parts. Part 1, the physical body. Part 2, your soul. Part 3, your spirit. Praise God. Now, when we talk about the eternity, we are talking about, when we talk about what will be raptured, it is what we call soul and your spirit. Because this body, ukikufa sahi tutaizika. Na tutasema mchanga ikarudi kuwa mchanga kwa sababu hii ni matope, hii ni mchanga na ilitengenezwa na mchanga. Praise God.
But the body you see sio ule mtu unayemuona. Praise God. Jimmy, come and stand here. We see the physical part of James. Praise God. But the soul and spirit hatuioni. Na the soul and spirit ndio itaenda, ndio itakuwa, ndio ita inherit the eternity. Because that soul and that spirit ndio itapewa the new body. Is it immortal or mortal? Immortal. Immortal body. Praise God. Immortal ni kumaanisha haitakufa. Mortal ni kumaanisha one day tutazika hiki kimwili. Kama Yesu hatarudia kanisa. Kwa sababu akirudia kanisa, huu mwili sasa utaachwa, apewe mwili, another body, a new body, that immortal body. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. So the way unaona Jimmy, James unamuona the physical part. Lakini the spirit man and the soul part of Jimmy haionekani. Na hiyo ndio Mungu ako na haja nayo. Because this body imefika mahali ilikuwa inaenda. And that is why huwa tunazika hii mwili. Na hii ndio tunalilia. Na tukililia tunasahau ya kuwa the spirit ya Jimmy na soul ya Jimmy kuna mahali iko. Praise God. Na ndio maana niliwafunza nikawaambia kama Jimmy ni mtakatifu, saa hii akikufa anaenda wapi? Sema na nguvu. Paradise. Na kama Jimmy sio mtakatifu, saa hii akifika akikufa soul yake inaenda wapi? Hades. Praise God. Inaenda Hades, spirit na soul inaenda Hades. Ikigojea hii siku tunasema ya Mungu, ya kusimama mbele za Mungu ndio tuhukumiwe. Lakini yenye tunaongea kuhusu about rapture, tunaongea kuhusu wale ambao ni watakatifu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama kuna swali inaulizwa pale nyuma. Niulize nitajibu.
Nilikuwa nauliza kama paradise iko ndani bado ya Hades.
Yeah. Paradise ni?
Kama iko ndani ya Hades, lakini shamba ya
No, hate ni hell. Hate ni shell. Are we together? Hate, it is a place mahali the spirit and the soul ya mtu mwenye sio mtakatifu inaendanga. Tukiachiwa kimwili, tukihuzunikia na tukikizika, the spirit na soul ya yule mtu inaendanga Hades. Mahali pale the spirit na soul yenye imeenda Hades, mahali pale ni itahukumiwa. Praise God. Lakini the spirit ya ule mtakatifu ambaye ataqualify kwenda mbinguni inaendaga paradise or Abraham's the bucket. Point number 4. It takes away the sting of death. We are learning about the 10 important reasons why we need to know about the rapture. Point number 4. It takes away the sting of death. Hiyo tutasoma in the book of 1 Corinthians chapter 15 verse 55. At Abraham's bucket. It takes away the sting of death. 1 Corinthians chapter 15 verse 55. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Inaitwa Abraham's bosom. Yaani kwenye kifua cha Ibrahimu hali Lazaro alienda. Praise God. So Lazaro hakuwa amefika mbinguni, alikuwa ameenda kwenye the spirit of the righteous inaendanga. Hata ule mwizi walisulubishwa. Si Yesu alisulubishwa pamoja na wezi wawili. Aliyekuwa kwenye mkono wake wa the right hand, aliyemwambia ukifika katika ufalme wa baba yako nikumbuke. Na Yesu alimwambia I swear by the living God, I promise you today nitakuwa na wewe paradise. Paradise ni kusema ni where the spirit of the righteous zinaendaga, sio mbinguni. Praise God. Na yeye mwingine alimkejeli, alimwambia kama wewe ni mwana wa Mungu usijitoe. Huyo sasa alienda direct hits. Sasa yeye anangojea hukumu. Haya. Shika upe Steve. Awi tunaelewa hii mambo? Joyce, hii mambo unashika. Unaelewa? Yes. Yes.
Geographically, tunaweza sema Hades na paradise ziko located where?
Haya, geographically, we are talking about the spiritual things.
Juu. Yes.
We are not talking about the physical things.
So I'm asking, for example, so zimelocatiwa juu ama chini?
Nao hata mimi hiyo sijui, nitafanya utafiti. Lakini ya muhimu ni if like now Steve umekufa, utaenda wapi? If like now tuseme ulikuwa unatoka hivi nduthi ikakuja ikapita na wewe, mwili tutaachiwa tuzike, lakini your soul and your spirit itaenda wapi? Hiyo ndio nataka tujiulize ikiwa swali. Na ya muhimu, it is to be well prepared to be raptured. Wewe uwe wale ambao wataenda, sio wale watakaobaki. Because when we talk about the geographical thing, or part of this thing, I don't think with the human understanding tunaweza tukaelewa, kwa sababu hii ni mambo ya kiungu. Praise God. Na kwa mfano maandiko ilijaribu kutuonyesha about the Lazarus. Ilituonyesha two parts. One part ya yule tajiri na utajiri wake akichomeka. On the other part ya Lazarus akiwa kwenye Abraham's bosom. Praise God. Na ikawa katikati, in between where Abraham was and where the tajiri, the rich man was, kulikuwa na a very big valley ambayo hakuna mwenye angeweza kutoka upande huu avuke upande huu mwingine, ama huyu atoke upande huu avuke upande huu mwingine. Na don't joke with that evil man, the rich man. Alikuwa anasema ati Lazaro akimbie, aweke kidole kwenye maji, aende aguze ulimi wake, ampate mahali anachomekea, mahali anatesekea. But hiyo ilikuwa mfano wa kujaribu kutufungua macho. But the real thing, it is what I'm teaching you. Huzunikia moyo wako ujiulize, if like now the rapture can happen, mimi nitakuwa mmoja wa wale ambao wataenda ama wenye wataacha. Praise God. There is this thing we fear. Na ndio point number 4 inasema it takes away 10 important reasons why we need to know about the rapture. Knowing about the rapture inatufunza ya kuwa it takes away the sting of death. The sting. Sting ni ile inakuanga na bee, ile nyuki. Ushai ni ule wana thone njoki. Sijui kwa Kiswahili nitasemaje.
Kudungwa.
Mwenye ashaishughulikiwa na nyuki, hebu nione kwa ishara ya mkono. Jimmy, hujashughulikiwa na nyuki? Hii kuna mambo mengi hujui. Mambo hujawahi. Kuna mambo mengi. Wewe ushai? Joyce, hujawahi? Hii kuna mambo mengi hamjui. Ile kakitu ya nyuki inakugongaka unafura hivi. Ikikugonga hapa huku utafura hivi. Na nyuki za siku hizi ni kama haziko harmless. Ziko digital. Chokoza moja ndio utajua haziko digital. Praise God. Now maandiko inasema in the book of 1 Corinthians chapter 15 and verse 55. Oh death. To read, let us read all together.
O death, where is your
Where is your victory?
Where is your victory? Oh death, where is your sting? Because death imetunyang'anya watu wengi sana. Imetunyang'anya our loved ones. Si nani ni kama ametuambia kuna mbunge amekufa. Ule alipata accident ni Cyrus Jirongo. Hiyo ni kifo ilimchukua. Praise God. Na kifo inachukua aliye mtakatifu na mwenye sio mtakatifu. Praise God. Hallelujah. The sting of death is sin. Yaani hiyo kitu ya kukuduka na uchungu wa kifo ni dhambi ambazo tulizozitenda. Binadamu hakuwa ameumbwa ndio akufe. And that is why Mungu alibadilisha kidogo tu. Mungu akituumba tulikuwa watu ambao watakaa milele. Lakini dhambi ndio ilileta kifo. Praise God. Kuna maandiko inasemaga the wages of sin is death. So death ndio ilitokana na sin ambayo binadamu alifanya. Dhambi zako na makosa yako ama dhambi ambazo zilizotekelezwa na Adam and Eve pale bustani ya Edeni ndio ilifanya kifo ianze kuja. But kifo, the death was not created by God. Death is as a result of sin. The sting of death is sin, and the power of sin, into bracket, by which it brings death is the law. Kuna watu wanasema turudi kwa law, lakini Yesu alituletea nini? Grace. We are living in the time of grace. And grace will carry you and sustain you mpaka ile siku ambayo tarumbeta italia. Bwana Yesu apewe sifa. So sin Na death ndio ilitupeleka kwa law, ndio kuliwekwa maagano na sheria ambazo lazima tuzipitie. Praise God. Kuna watu wanataka kurudi hapa mahali Yesu alikuja ndiye atutoe. Are we together? Mahali ambapo kifo ilikuja, twende next verse. Mahali ambapo kifo ilitusukumia kwenda. Lakini maandiko inasema, but thanks be to God who gives us the victory or make us to be conquerors through our Lord Jesus Christ. Hebu tusome tena, watu go.
But thanks be to God who gives us the victory as conquerors through our Lord Jesus Christ.
Hiyo ndio tunasema it takes away the sting of death. Yesu ndiye ataondoa haya makali ya kifo. Kifo imetunyang'anya watu wengi. Kifo imeleta machungu ndani ya mioyo yetu, lakini kifo inakuja kushinda. Kifo tunakuja kuishinda. Praise God. Point number 5, because of time. It ensures you of final victory. It ensures you of final victory. Na hiyo point tumesoma ndio tutasoma tu. It ensures us of final victory. Mwisho mwisho, mwisho mwisho kifo kitachukuliwa na kiwekwe into the lake of fire. Praise God. If you read in the book of Revelation, mpaka kifo kitachukuliwa kiwekwe into the lake of fire. Praise God. Na nitawasomea hiyo, mtu anisaidie na good news. Na wengine tusome hii. Someone to help me with the good news. Kifo kitawekwa, nimepata hii. Kifo kitawekwa into the lake of fire. Tusome sisi wote. Mutithome rĩandĩko.
But thanks be to God.
Tuongezee volume.
But thanks be to God who gives us the victory as conquerors through our Lord Jesus Christ.
But thanks be to God who gives us the victory. Na ndio naleta hiyo point inasema, knowing the reasons, the important reasons why we need to know about the rapture, it ensures you of final victory. Mwisho mwisho tutashinda kifo. Tuweke Revelation chapter 20 verse 14. Revelation 20 verse 14. Ufunuo 20 verse 14. Maandiko inasema hivi, tusome sisi wote, watu go. The dead and the end, yani kifo na mahali watu wakikufa wanaendanga, because those are two different things. It is the realm of death. And when we talk about the realms, it is good you know it. It is the realm of death. Another word, another vocabulary. It is the realm. When we talk about the realm of the spirit, kuna the realm of death. Tuko na mentality ya kuwa kifo kiko na huku chini, ama kifo sijui kiko wapi, ama watu wakikufa vile tunachimba unazikwa na huko. Hiyo ndio mentality yenye tuko nayo. Lakini the spirit ya mwenye amekufa haikuwa na huku chini, mwili ndio tunazikanga. Hiyo spirit inakuwa kwenye, na hiyo ndio tunasema the geographical area hatuwezi tukaelezea because it is in the air. Yani kuna the realm of death. Na the realm of death, the devil worshippers, they consult the realm of death. Praise God. Hallelujah. Hebu tusome sisi wote, want to go.
Then death and Hades, the realm of the dead,
Were thrown into the lake of even death. Mwisho mwisho the dead will be, Mungu atachukua kifo akiweke into the lake of fire. Na kifo kitachomeka milele na milele. That means hakuna mtu mwingine atakufa baadaye. Hata wenye wataenda into the lake of fire, utaishi miaka yote ukichomeka, ukilia, ukipiga duru, lakini hutaikufa. You will inherit the eternity into the lake of fire. Kwa wale ambao wataingia heaven, hawatakufa, hawatagonjeka. Kwanza maandiko inasema Mungu atapanguza machozi yao kwa macho na itaisha kabisa. You never cry. You never have tears. So mwisho mwisho, where we have been given, we have been assured for a final victory. Kifo kitachukuliwa na kwenye watu wakikufa wanaendaga the Hades or the Sheol or the hell, zitachukuliwa zote ziwekwe into the lake of fire. And this is the second death, the lake of fire, the eternal separation from God. There, those who, when about wataenda into the lake of fire, they'll be separated with God eternally in a everlasting, eternally.
Whichever the case. Si mmeelewa kenye nilikuwa nataka niseme? Point number 6. It helps you to be steadfast, unmovable, and abounding in God's work. It helps you to be steadfast, unmovable, and abounding in God's work. It helps you to be steadfast, unmovable, and abounding in God's work. Hiyo tutasoma in the book of 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Ũkũhutio o hau gĩkĩra-inĩ, o hau history-inĩ, weke hiyo verse ingine. Verse 58. Na tunasoma sisi wote. Therefore, my beloved brothers and sisters, be steadfast, immovable, always excelling in the work of the Lord. That is, always doing your best and doing more than is needed. Hebu tuelewe hapa. You know, when we talk about serving God, tunafikiria ni kazi bure tunayoifanya. Kama kuja kupanguza na kuosha kanisa kama hili, unaweza ukapata mwenye anafanya hivyo ile kazi ni mwenye analipwa. Praise God. But unapata kuna mtu amekosa kujitolea. Lakini kwa wale ambao wanaojitolea kuifanya hii kazi ya Mungu, whether ni kuosha hapa, whether ni kuhubiri, whether ni kwenda crusade ama kubeba hizi speakers tukienda crusade, maandiko inasema, point yenye inasema it helps you to be steadfast, unmovable and abounding in God's work. Therefore, my beloved brothers and sisters, be steadfast, immovable, always excelling in the work of the Lord. That is, always doing your best and doing more than is needed. Being continually aware that your labor, into bracket, even to the point of exhaustion in the Lord is not futile. Eh? Tusome. It is not futile. Si tusome. It is not futile. No. Yani it is never without purpose. Hii kazi yote mnaonaga tukifanya ya Mungu iko na mshahara. Na hiyo ndio nimesema you'll be rewarded. You'll be crowned. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Sasa wenye wanasema church ni biashara, ni vizuri wajue ile kazi tunayoifanya will be rewarded. Na tutaifanya kwa kujipeana, kwa kujitoa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. So ni vizuri tujue, tutie jitihada kuifanya hii kazi. Fanya fasting hata kama utasikia umechoka, hata kama utasikia kusikiaje umefinyirika, bado you'll be rewarded. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Point number 7, tukiendelea kumalizia. It ensures you that labor for the Lord is not in vain. Sio tumesikia hapo? It ensures you that labor for the Lord is not in vain. Kujipeana kwa Mungu na kujitoa kwa Mungu. Tuweke kwa Kiswahili ndio tusome hiyo verse. It is not in vain. We, kaya wekera uhaha. No wekera gũkũ Ngai. Haya tusome sisi watu want to go. Tusome na tusome kwa sauti.
Basi ndugu.
Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote. Mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mnajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Kujipenda kwenu sio bure katika Bwana. You'll be rewarded, you'll be crowned, you will be given the eternal life. Praise the Lord. Another point, point number 8. Understanding the end times affects the way you live. 2 Peter chapter 3, verse 11 and 12. Understanding the end times, understanding the rapture affects the way you live. Understanding the end times affects the way you live. 2 Peter chapter 3, verse 11. When you understand the end times, or when you understand ile mambo itakavyotendeka, inafaa affect the way you live. Praise God. Don't live ignorantly. Don't live like umefika mahali ulikuwa unaenda. Bado kuna mahali tunaelekea. Praise the Lord. Ni kuliko tuthiaga, kuna mahali tunaenda. This is not our home. This is a temporary place.
Praise God. We will not inherit the earth. We are just passing by. Hallelujah. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, weka kizungu kwa sababu majenzi wako in the house. Haya, tusome sasa hiyo. Want to go.
Since everything around us is going to be destroyed,
Since everything around us is going to be destroyed like this, what holy and godly lives you should live. Muulize jirani yako, what holy and godly lives you should live. Mwambie live a pure life. Wewe sio na jirani yako.
live a pure life.
Si hata ukimsuspect umwambie na hizo tabia uko nazo sasa. Because now you have the understanding, utuache. Haya, mwambie hivyo. Bobo na Steve bora mnaangalia na mnacheka mbi. Steve na Madi hamwambiani.
Tabia tuliko uache.
Mbona unaambia nani? Mbona unaambia Kamau huambii Macharia? Kwani Kamau ndio bado?
Oh,
Joyce, umemwambia?
uache.
Yeye amekwambia? Hebu tusome tena, hebu tuwekee Amplified. Hebu tuwekee Amplified. Since all these things are to be destroyed in this way, what kind of people ought you to be? Yani, in meantime, unafaa kuwa mtu aina gani? Mtu wa tabia gani? Aha. In holy behavior, that is in pattern of daily life that sets you apart as a believer. If you are a believer, don't usichukue pattern ya ulimwengu huu. Praise God. Si nyinyi mnajua kuna wahubiri siku hizi wanakunywa hata mvinyo, wanakunywa pombe. Si tunajua kuna wahubiri ambao ni washerati. Si tunajua kuna wahubiri ambao ni conman. Praise God. We hamtasikia kuna watu wanapata mbegu, wanapandishwa mbegu, eh?
Ya 310.
Na wanauziwa kifagio,
Mbegu ya 310.
eh? Ati na wengine wanaoshwa. Nilisikia kuna church inaitwa, eh? Inaitwaje? Mama Prudent ndiye anaijua. Praise God. Yani lazima tukuwe na in a pattern of daily life that sets you apart as a believer. Be set apart. Wachana tabia za watu ambao hawajaokoka. Wachana tabia ambazo zitakufanya uende jehanamu. Praise God. If for sure you are a young man na umeokoka, wachana na boyfriend na girlfriend unless unataka kuolewa. Praise God.
Amen.
Steve, tuko pamoja? Na ukifika wakati wa kuoa kwanza ukuje uniambie nataka kuoa dada fulani. Praise God. Mwathani agocwo. Kuna tutabia lazima tutuache. Sasa imagine nikipata wa bobo, na hii sitaongea ndio isichukuliwe pale. Kamefinyuliwa kwa kitaa hivi, kameshikwa na kimtu kikubwa kinakaangalia hivi. Na hapo anasema hey babe. Akingezi. Tabia gani? Praise God. Eh? Unapata kimtu ni kikubwa. Kina drive to thee. Kuna kamtu kamejificha na huku kwa jaketi yake. Hata ni sauti unasikia, hiyo sauti ni kama naisikia. Unaona tumiguu. Ati mtu ameokoka. Nani anasema kashindwe shetani? Shindwe shetani. Wacha, unasikia hiyo mambo? Aje. Tukae na mienendo ya Kikristo. Na acha nikwambie, lile jambo ukilifanya litakudhuru wewe mwenyewe. Faida ama hasara ni kwako. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. And in godliness, that is displaying profound reverence toward our awesome God.
Amen.
Kuwa na tabia ambazo zinaonyesha uungu. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaona vile tulikuwa tunafanyiwa inspection tukiwa shule. Hata sasa hii kwa church tutakuwa tunafanya inspection. Mtu akikuja na nywele yenye haijachanwa, tunakuja tunachana yenyewe. Praise God. Mtu akiwa unaona Macharia alinyoa na maji kake amepunguza. So hata wewe mwenye uko na hiyo nywele kubwa, tutaichana ama tuinyoe. Praise God. Sasa mimi niko na nywele kubwa na nimeichana. Na mimi sijui kwa nini youth wakiwa age ya in between 25 to 20 wanapenda kukaa na manywele shagi shagi. Mbona? Praise God. Na hiyo kitu inafanyaga uonekane ukiwa suspect.
Courage.
Courage.
It brings courage.
Oh, unaonekana kama wewe ni kimtu kirafu.
Yeah.
Unatuuzia uoga. You are harmless. Tunaona ukidansi vile unadansi. Tunaona wewe sio mbaya. Sio nywele ziwekwe vizuri. Vizuri. Na wasichana wetu wavae vizuri. Si maandiko imesema tusome the last two lines. Tuanze and in godliness, one to go.
And in godliness, displaying profound reverence towards those who
To display profound reverence ni kusema hata kwa kuvalia kwako, dress well. Wacha tuone utofauti wa mwenye ameokoka na mwenye haja okoka. Sisi tukiokoka nyakati zetu hiyo kulikuwa na kako ka utofauti, siku hizi hakuna. Kwa sababu unapata msichana akienda kifua iko wazi, hata kanisani anakuja hivyo. Shida ni mwingie kwa kigosho na mwambie mruke. Tabia mbaya kanisani. Haya, tuende kwa hiyo point nyingine. Tuko point na namba ngapi? 9, imebaki moja. We are 9. If you know the facts, you won't be taken in by the scoffers in the last days. If you know the facts, you won't be taken in by the scoffers in the last days. 2 Peter chapter 3, verse 3 to 4. If you know the facts, you won't be taken in by scoffers in the last days. 2 Peter chapter 3, verse 3 to 4. If you know the facts, you won't be taken in by scoffers. Scoffers, who are the scoffers? Macharia. Who are the scoffers? Scoffers ni wale watu ambao wanakujaga na doctrine ambao sio haina uungu. For example, kuna one of our sisters mwenye anasemanga pale mitandaoni, andũ meke andũ me wĩra. Yaani anamaanisha hii kazi tunafanya utumishi, tuko na kazi, tunakujaga kuwapora. Praise God. Yaani yule anaonyesha watu msiende kanisani. Kuna hao wanakuja na hii doctrine ya kusema kanisani hakuna Mungu. Wanataka watoe watu kanisani. Praise God. Lakini understanding, kuwa na kule kuelewa kwa kiungu na kumuelewa Mungu jinsi apasavyo, itakufanya ukae kanisani na ukae kwa njia inayofaa. Hata mhubiri akihubiri, atahubiri akiwa amejiwekea mipaka na akiwa kuna nidhamu na respect ambayo inafaa ya madhabahu. Praise God. Tutumie ujana wetu tukiwa watu ambao wako na understanding. We can learn more, we can understand God more. Praise God. Na ndio maana nawaambia the 10 important reasons why we need to know about the rapture. Praise God. Now, if you know the facts, you won't be taken in by the scoffers. To read, tusome hiyo maandiko. One to go. First of all,
Know without any doubt that
mockers will come in the last days with their mocking, following after their own human. They follow their own human. Na sisi we need to follow who? God. We need to understand God and need to follow him. There is those who will, they are, the Biblia inaita the mockers. They come with their own human desires. Praise God. First of all, know without any doubt that mockers will come in the last days with their mocking, following after their own human desires. Next verse. And saying, where is the promise of his coming? Where is the promise of his coming? That is to bracket, what has become of it? For ever since the fathers fell asleep, that is in death, all things have continued exactly as they did after the beginning of creation. Yani kuna watu wako na facts. Wanakutaka kusema tangia kuumbwa kwa ulimwengu, watu wamekuwa wakikuweka Kiswahili, watu wamekuwa wakikufa wakifufuka. Mbona tuambiwe Yesu anarudi? Mbona tuambiwe tarumbeta inaweza ikalia? Na tumeishi kuambiwa hivyo. They are mockers. Praise God. They follow their human desires. They fail to follow God. They fail to understand God. Na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Where is the promise of his coming? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Si kuna watu wanasimamisha those facts.
Wanasema nyinyi wacheni kudanganywa, hakuna tarumbeta inalia, hakuna Yesu anarudia kanisa. Na kwa kweli ukiangalia hiyo miaka imepita, hata sisi tukiokoka tuliambiwa hivyo, unaona ni kama hakuna ukweli. Lakini wewe ona hakuna ukweli, lakini haya mambo yatakuja kutimia. Praise God. Maandiko inasema Mungu ameliheshimu neno lake kuliko jina lake. Na jina lake na neno lake ni lazima litatimia. Point ya mwisho. You can prepare for it. You can prepare for it. Point ya mwisho. You can prepare for it. First Thessalonians chapter 4 verse 16 to 17. Hiyo tulikuwa tumesoma. First, lakini tuisome tu First Thessalonians chapter 4 verse 16. Wathesalonike wa kwanza chapter 4 verse 16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Next verse. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Praise God. Prepare for this thing. Prepare for this thing. Second Corinthians, no, First Corinthians chapter 15 verse 23. First Corinthians chapter 15 verse 23. Tunasema you can prepare for the rapture. Be prepared for the rapture. Na njia ya kwanza ya kuwa prepared, purpose to live a righteous life. Tusome hiyo pamoja. One to go. One to go.
Lakini kila mmoja.
One to go. Weka kizungu basi, hawataki Kiswahili. Tusome one to go.
But there is an order to this resurrection. Christ was raised as the first of the harvest. Then all who belong to Christ will be raised when he comes back.
Haya, tumeelewa hiyo. But there is an order to this resurrection. Kuna ule mpangilio, kuna ile taratibu that Christ was raised as the first of the harvest. Then all, not some, but all who belong to Christ. Wenye walikaa kwa utakatifu, wenye walikana dhambi na wakaacha dhambi, will be raised when he comes back. Will be raised when he comes back. Haya, another scripture, 2 Corinthians chapter 5 verse 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 19. Christ was raised as the first of the harvest. Tusome hiyo sisi wote. This means that anyone who belongs to Christ has become a new person. Anyone who belongs to has become a new.
Christ, new person.
The old life is and new life has. Now lazima ujiulize, are you in Christ? Do you belong to Christ? Are you, Mungu umefanyika kuwa kiumbe kipya, weka Kiswahili. Are you a new person? Is the old life gone? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa ya mapya. Weka kizungu ndio inasema vizuri. Praise God. Are you a new creature? Is the old life gone? Uliachana na maisha ya kale, uliachana na maisha ya dhambi, uliachana na maisha ya kupotoka, uliachana na maisha ambayo itakufanya ukaende jehanamu, uka embrace a new life. Praise God. Ukastart a new life. Na hii a new life itakamilika wakati Yesu atakaporudia kanisa lake. Praise God. Wagalatia 5 mstari wa 18. 19. Galatians chapter 5 verse 19. Hata sitasoma ingine. Galatians chapter 5 verse 19. Hii tunasema you can prepare for the rapture. You can prepare for the rapture. When you follow the desires of your sinful nature, ukifuata tamanio za mwili huu ufanyao dhambi, the results are very clear. What are the sinful nature? Tuzitaje: one, sexual immorality; two, impurity; three, lustful pleasures. Jimmy, verse 20.
Idolatry, sorcery, hostility, quarreling, jealousy, outburst, marakara of anger. Unapata mtu anapandisha hasira, aha. Selfish ambition, dissension. Hiyo ni nini? Dissension ni ha, hamjui na mnasoma na mnakuwa. Haya, factions, aha. What are the factions, Wambui? Kai. Haya, and envy and drunkenness. Watu wanasemaga kukunywa sio vibaya. Si umeona iko hapa? Ile ingine ni orgies. Hiyo ni nini?
Mambo mabaya, maovu.
Mambo maovu ama mabaya. Haya, and the like. Na mambo mengi, and the like ni kusema na mambo mengine kama hayo. I warn you, this is a warning. And the scripture is warning you today. Tumetajiwa hayo yote iko hapo juu na tukakuwa na mambo yanafanana kama hiyo na tukakuwa warned as I did before that those who live like this will not inherit the kingdom of they will inherit the kingdom of no, even Satan atawekwa into the lake of fire. Hakuna wataenda jehanamu, wataenda kuchomeka, wataishi kuangamia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale ambao ni washerati, wale ambao ni walevi, wale ambao wanafanyaga tabia zote mbovu ambazo unazozijua, they will not inherit the kingdom of God. Bow your head and tell God, I seek for your forgiveness. Because I desire to be raptured. My God, forgive me. Tumeishi katika ulimwengu huu wenye dhambi na wenye maovu ya aina yote. Enenda mbele za Bwana ukamwambie Mungu, nihurumie. Mungu nionee huruma. Mungu nisamehe dhambi na makosa na maovu ya aina yote. May you always be with me. May you have mercy upon my life. I repent my sins before you. I confess my evil deeds. Nisamehe tu Mungu wangu. Nisamehe mfalme wa falme.